Awasalimie.
Aya, Mbeere South oi! Kamburu oi! Muriaro, Muriaro Kaire, Mugeni, Murega. Wacha nione kwa mkono wale wamefurahi Rais William Ruto amefika hapa leo. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Rais amefika hapa na amekuja hapa kwa sababu ya maendeleo yetu. Si namna hiyo? Hii maji sehemu hii ya Seven Forks Dam imekuwa ni hifadhi ya maji ambayo inatumiwa kutengeneza stima ambayo inaenda kila mahali katika jamhuri yetu ya Kenya. Lakini watu wa hapa hawajapata maji ya kutosha hata kama hizi damu ziko hapa. Ni kweli? Ni kweli. Ndio rais akaona hii Kamburu Dam itolewe maji ipatiwe wananchi wa area hii ili wapate maji katika nyumba zao. Vile vile pale Kiambere amesema maji ya Kiambere isaidie hiyo sehemu, si namna hiyo? Amesema vile vile Masinga itumike kwa sababu ya maji kwenda Mwea na Makima. Si rais amefanya kitu kizuri? Hii Mbeere South ipate maji. Jambo la pili, rais ako hapo kwa sababu ya stima, kwa sababu stima nyingi inazalishwa hapa sehemu hii, lakini pia kuna nyumba za majirani wa hii area hazina stima ya kutosha. Baadaye leo rais atakuwa anazindua mradi mkubwa wa 6,700 households, nyumba 6,700 zitawekwa stima, ikiwemo mashule na zahanati. Rais aendelee na hiyo kazi, aendelee asiendelee? Aendelee kujenga masoko, kutuundia barabara, kutuwekea stima na maji. Ya mwisho, kwa sababu ya masaa, ni kwamba sisi tunaunga mkono rais aendelee kuunganisha nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hakuna jamii ambaye ni mgeni hapa Kenya. Jamii zote, kabila zote ziko na haki kuwa Kenya, na hii Kenya ni nchi moja, na tusipochunga tunaweza haribu umoja wetu, tupate matatizo kama nchi zingine vile zimepata matatizo. Mnaunga rais mkono aunganishe nchi yetu ya Kenya? Rais mnamuunga mkono aunganishe nchi yetu ya Kenya? Na mimi niseme hivi nikimalizia, nikiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, kazi yangu ni kazi mbili. Ya kwanza, hiyo amri rais ametoa mambo mingi, amesema ifanyike, mambo ya stima, mambo ya maji, amesema idara mbalimbali sifanye mambo fulani. Mimi ndiyo mtu yake ya mkono kwenda kutafuta mawaziri na wafanyikazi wa serikali wale wanahusika kuhakikisha amri ya rais imetekelezwa.
PSS, PSS.
Si namna hiyo? Si namna hiyo? Si namna hiyo? Ama mnafikiri kazi yangu nyingine ni gani? Si ni kusaidia rais kusukuma barabara zetu, kusukuma maji na stima? Kuna kazi ingine ya deputy president? Si ni mtu ya mkono ya rais? Na si ni kazi kubwa sana hiyo ya kusaidia rais? Si is a big job. Kwa hivyo wale wanatuambia ati sisi ati tupiganishe kelele watu hapa na kuchochea wananchi kuleta uhasama, wakome na waambiwe sisi tunajua kazi yetu. Si namna hiyo?
Kuna watu walikuwa wanachochea watu hapa na kupiganisha wananchi kelele. We have no time for divisive politics. The time we have is to build Kenya. And as the principal assistant of the president, my business is to expedite the development of Kenya, including the development of Embu, Mbeere South, and other parts of our country. Si namna hiyo? Wapi wale wanasema wataunga rais mkono aendelee na hiyo kazi? Wacha sasa nichukue nafasi hii kwa ufupi niite gavana wa Embu County atusalamie, Cecily Mbarire.